Sio kila neno linatakiwa kusemwa au sio kila neno linatakiwa kujibiwa. Tukifanya hivyo tunafanya makosa sana. Sisi tutakayejibu tunaonekana au tutaonekana tuna changamoto au tuna tatizo kwa lugha nyingine. Mtu kama Msigwa lazima wajitokeze watu kumshambulia, lazima. Ukitizama kwanza historia tu ya Tanganyika na Watanzania, ndo Watanzania wenyewe ndo Watanganyika wenyewe jinsi walivyo, huwezi kupata tabu juu ya hilo. Lakini nilikuwa nataka kufafanulia kitu kimoja. Bwana anazungumzia utapeli kuhusu swala la HIV kama matapeli wengine hivi. Unajua wanaonifuatilia kwenye TikTok ni wengi, na kikitokea kitu hapo hapo watu wananitumia, Msigwa kuna mtu fulani anafanya hivi. Juzi alikuwa binti mmoja naye kaingia akawa anazungumza yake, tukaitizama ile sura yake, nikawa anatafuta mume. Msigwa ana muda wa mume wa kuoa sasa hivi. Huyu mwingine akazungumza hivi. Ni vitu ambavyo haviwezi vikatuondoa kwenye dhamira na kwenye reli ambayo sisi tupo. Niwaombe mpuuze vitu vya kijinga vya namna hiyo, choyo, wivu, mtazamo hafifu. Sasa hivi nilikuwa naongea na China, nikawa naona jinsi watu walivyopiga hatua. Mtu mwingine anaweza akaona ni kitu hakiwezekani, ni mtazamo, ni uelewa uko katika kiwango hicho. Mtu mwenye matumizi sahihi ya akili hujifunza na utafuta njia bora zaidi ya kuweza kufikia katika lengo. Lakini ukiona mtu kakaa anajipa kazi ya kumshambulia mtu, maana yake hana cha kufanya na anasukumwa na mtazamo hafifu. Msigwa ni technician wa swala la VVU. Usizungumzie ukimwi. Ukimwi umetokana na neno ukosefu wa kinga mwilini. Na ukosefu wa kinga mwilini ni kwa sababu ya lishe kuwa bora au kutokuwa bora, kutokuwa madhubuti, kutokuwa na lishe nzuri katika swala la mwili. Msigwa uwanja wake ni kuondoa taarifa inayothibitisha kwa mtu huyu ni positive. Msigwa anaiondoa. Leo tizama, nimerusha kipimo na wagonjwa wale pale ambao wanakwenda Iringa leo kuanzia saa 8. Nachelewa kwa sababu ya utengenezaji. Nimefika saa 8 ofisini. Saa 8 hadi saa 12 bi mkubwa nimempeleka kwenye nasar kwa muda wa masaa 4. Mwenye uwezo huu ndo aje azungumze na mimi, aje akae mezani na mimi. Lakini kama una uwezo huo, sina muda. Kwanza sisomagi comment, mimi naletewa tu na watu nikiona, na nazungumza haya kwa please nyie ambao mnaniletea mimi, msipotezi muda wenu kwa watu hawa, msifanyi hivyo hata kidogo, kwa sababu ni lazima wawepo na ni lazima wafanye hayo, kwa sababu mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Na Msigwa anajua alipotoka, Msigwa anajua alipo, Msigwa anajua anapoelekea. Kwa hiyo hatopotezwa na maneno ambayo hayana kichwa wala miguu. Ni wivu tu, na yapuuzeni na endeleeni na shughuli zenu. Kwa hiyo ningewasihi sana muende katika jambo hilo. Usipoteze muda wako kumwandikia message Msigwa, bwana fulani anakuita tapeli, anasema hakuna dawa, anasema yeye, mimi ndo nasema kuwa kuishi bila